Yako mke wangu. Sina kusalimia mke wangu.
Kwa hiyo ina maana utakuwa unafanya kazi kila siku. Sina kuuliza wewe lakini.
Mke wangu, sihitaji kelele kwa sasa. Naomba tu niende nikapumzike.
Kwa hiyo unapumzika unaona mimi mpuuzi, si ndio?
Shoga yangu, tangia nimefika nashindwa kukuelewa kabisa. Hauna furaha kama nilivyokuzoea. Kwani ni shida gani?
Wacha. Huwezi kwa nini unaweza yote na shemeji yako. Mimi shemeji yako sasa. Sisi nikwambie. Ugomvi kidogo mimi na wewe tukigombana, huwa anatoka kabisa nyumbani kwenda kwa nje. Yaani ni tabia yake amejua ni siku ya tatu leo. Huwezi kuamini hata leo hii arudi kwa asubuhi sana. Ndio anaenda kwa nyumbani.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Au kuna changamoto za kelele ndani? Maanake Waswahili wanasema ukiona sehemu pana migogoro basi jiepushe haraka sana. Wewe shemeji yangu ndio maana naamua kufanya hivi. Ili mradi kila kitu kikae sawa, sio magombano, labda kelele zile hazipendi.
Sasa hapo kile shemeji yako amejenga. Sio ndo kabomoa. Huwezi kuamini jana mimi katoka hata sijalala. Kama unavyojua mwanaume hawezi kutoka mwanamke kwa amelala. Sijalala.
Nasikia shoga yangu. Mimi labda naweza nikakushauri kwamba hiyo ndio ndoa. Na ndoa pia ni changamoto. Cha muhimu ni kuvumilia tu. Ipo siku kila kitu kitakaa sawa. Sawa.
Mwanangu, wewe ndugu yako sasa hivi yaani nimekosa amani kabisa. Yaani ndoa yangu sasa hivi imekuwa chungu, imekuwa shughuli. Yaani nimefika sehemu mpaka nyumba yangu mwenyewe iliyojenga kwa pesa zangu nashindwa kulala.
Brother, usiache kuwapata na wala sijui unamaanisha nini. Hebu funguka ili nijue.
Wewe acha tu ndugu yangu, lakini ni maswaibu makubwa tena sana. Yaani sasa hivi nalala mpaka nje ya nyumba yangu kwa masaibu haya yalionikuta. Sina amani hata kidogo.
Mbona nikimwangalia yule shemeji ni mtu mmoja mpisi sana. Sasa na wewe unapomaanisha hivi kwamba sielewi.
Tuachane na hayo mwanangu. Hebu naomba kwanza nisindikize hapo, naenda saloni, maana sinaona mpaka madevu manywele yamekuwa hizi stress zote. Yaani nifika sehemu yani nashindwa Nakosa hata muda wa kunyoa nywele zangu.
Pole sana baba.
Wewe acha tu. Kwa tuenzetu basi, nisindikize
Basi poa.
Hivi mimi hapa Shaksi, yaani kwamba yaani mimi unanichukuliaje? Kwapo unanichukulia poa poa, yaani mimi sambi ni bora au inakuwaje rafiki yangu? Mimi naongea na wewe unajua.
Nikuchukulia kama mpenzi wangu, kwani nikuchukuliaje?
Au sio? Usichukulie poa unajua. Mimi sio mtu mzuri unajua. Nitakuzingua sasa hivi ujue. Pia ujue. Mimi nakupigia simu zangu, napiga sana simu wewe. Alafu ile mazingira kwamba simu zangu kwamba wewe upokee kwamba mimi ni bora au sio?
Hapana.
Inakuwaje sasa?
Tatizo na nilaumu bure tu, nilikuwa nimetingwa na kazi tangia asubuhi, sijapata hata muda wa kuangalia simu jamani.
Sikia, mimi sitaki maneno mengi, unanijua wewe. Sitaki maneno mengi au sio bwana? Nilishakwambia kabisa. Usichukulie poa unajua. Unanijua unajua. Nitapiga nitakuua. Mimi sio mtu mzuri unajua.
Hapana,
Kausha wewe. Wewe vipi wewe? Ah, niambie kwa shida gani?
sina shida yoyote.
Sasa bwana nakupigia simu zangu leo ndio bora nyingi unachukulia mimi bora au sio?
Basi nisamehe mpenzi wangu,
Kwa mna shida au sio?
hamna shida.
Baridi balaa.
Ndio.
Baridi tuingie geto basi mazingira.
Muda huu bwana kitu.
Geto zetu. Hebu twende bwana wewe ujue.
Kaka begi ni?
Jumla ni 1500.
Asante.
Karibu tena.
Ya. Ah, mwana.
Majini. Vipi?
Sawa mimi.
Safi kwema.
Kwema.
Mzima.
Ah, nashukuru Mungu niko mzima. Ah, wewe unatoka kumalizia saba.
Nimetoka jana.
Acha wewe. Vipi?
Poa. Vipi? Mbona nakuona upo tofauti?
Kwa nini?
Maana ninavyokujua na leo nakuona upo tofauti.
Mimi niko sawa tu mwana.
Kweli?
Kweli mimi niko sawa.
Maana ninavyokujua na leo nakuona upo tofauti yani.
Mimi niko sawa. Kwa nini una jambo la shida kuambia wewe?
Basi sawa.
Mimi najua mimi nitapasa mfuko wa watu ninapoelea huko magengeni nikafike.
Na mimi ndo na jambo hapo gengeni.
Nenda.
Nikwambie kitu gani? Mimi nimeridhika. Yaani moyo wangu umesuzika kabisa. Yaani hapa fresh. Yaani hapa mzuka balaa. Yaani fresh baridi baridi fresh.
Poa basi sawa, wewe na wewe nyumbani, maana kuna baadhi ya kazi bado sijamaliza.
Sasa kwambie kitu, nakupenda.
Sawa.